Sasa polisi katika kaunti ya Kiambu katika eneo la Ruiru hii leo wamepata bidhaa mbalimbali zilizopora kwenye duka moja wakati wa maandamano ya Jumatano iliyopita. Bidhaa hizo zimejumuisha magodoro, televisheni na mitungi ya gesi miongoni mwa vitu vingine vilivyopatikana katika eneo la Masaku mjini Ruiru. Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo ya Kiambu, Doris Kemei, alisema kuwa bidhaa zilizoibwa kutoka kwa duka kuu la Quickmart ziliweza kupatikana, mpenzi mtazamaji, kutoka kwa duka la mfanyabiashara wa eneo hilo ambaye kwa jina anaitwa Godfrey Mbugua ambaye aliweza kukamatwa pia. Kamanda huyo wa polisi aliongeza kuwa kufikia sasa washukiwa 154 wameweza kukamatwa kuhusiana na uporaji na uharibifu wa mali katika kaunti ya Kiambu wakati wa maandamano ya kitaifa ya kuadhimisha mwaka mmoja ama mwaka wa kwanza wa mauaji ya Juni tarehe 25 mwaka 2024 ya Gen Z ama maandamano ya Gen Z.
We've been able to arrest one Geoffrey Mbugua from Masako area within Ruiru, and we've been able to recover assorted items that we believe were looted during that day. Mattresses from Quickmart. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he's also a serial offender. And because we've been able to recover other things, he is also involved in adulterated alcohol. He's been producing a fake alcohol. We've been able to get KRA stickers, which is very